Tena kazalau eti vijikoti, wana vikoti vyao wa kisasa hivi kajivunia. Kumbe ile hazina aliyoipotea, ndio maana tunasema ile kafara apigwe, ile hazina aliyoipoteza, ile kafara inaponya watu wote kijiji kizima hiki. Umeona mjukuu wangu, nguvu ya mizimu. Koti limerudi, umelifuata wapi? Ulikuwa na koti wewe?
Hapana.
Silikuwa tumbo nje. Katika maombi yetu ambe na koti hilo mena unalo mwilini. Ni mizimu ina nguvu sana mjukuu wangu. Mizimu sio ya kuidharau. Huyo aliyoweka hazina hii ni mkubwa, naye kaachwa na watu. Kwa hiyo usidharau tena ilo hazina, ilo koti liwe lipotee tena. Fanya ndio fubalo yako, fanya hiyo ndio saa yako, ili kwa kila muda ulikumbuke hilo, ni ili watu wapone na wewe mwenyewe upone. Unaamini mizimu?
Ndiyo babu, naamini.
Na yule lazima apigwe kafara. Kibibi, Mundo, Muhimbwa, ana mwaka. Hivi vitu wakubwa nilo nyinyi. Na mimi nafurahi ili kwa kijiji kizima hawa watu wapone. Tambiko langu limekuja, limekubali. Tumeona mizimu kusini, magharibi.
Wanangu, nimepona.
Mama.
Nimepona.
Mama umepona kabisa?
Wewe nisaidieni.
Nimepona.
Umepona?
Mapoi yuko wapi? Mapoi nisaidie. Dada, mwambie baba nisaidie. Anakuja, anakuja. Anakuja. Huyu anakuja.
Vipi tena?
Anakuja. Anakuja. Akanipiga. Wewe jamani mimi. Baada dada mwambieni Mapoi nisaidie. Mimi anasaidia, nisaidie jamani. Kamata. Huyu.
Mjomba. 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 Dada kaka.
Mjomba vipi?
Dada kaka. Mjomba.
Nisaidie, nisaidie.
Mjomba.
Nisaidie.
Mjomba vipi?
Mjomba nini?
Kaka.
Nini mjomba?
Mjomba vipi?
Mjomba.
Kinakuta nini?
Kaka nini kwani?
Mjomba.
Dada kaka. Mama mjomba.
Mjomba. Dada kaka. Dada kaka. Ah, dada kaka.
Kaka nini?
Dada kaka.
Mjomba.
Amekufa kaka.
Mjomba.
Mjomba.
Kaka nini tena?
Mjomba.
Kaka, nini sasa?
Mjomba. Mjomba basi amka.
Mjomba.
Mjomba.
Kaka, kaka.
Mjomba. Mjomba mwangalie mjomba.
Kaka.
Mwangalie mjomba.
Kaka Mboi. Kaka Mbwela.
Naomba tusikilizane. Naomba mnisikilize kwa makini sana. Dada, unaendeleaje? Hali yako?
Mimi sijambo.
Uko vizuri kabisa? Niwaambie kitu ndugu zangu. Mbwela ndiye aliyeipoteza hazina. Ameiba hazina humu ndani, amekwenda kuuza. Na ndio hiyo hazina ambayo imemtesa au ndiyo imepoteza maisha yake, ni hiyo hazina. Na ndio iliyokuwa inatesa katika kijiji humu, watu kuumwa ovyo, wengine kupoteza maisha, mimba kutoka bila sababu, sababu kubwa ya huyo ndugu yangu. Mizimu imekasirika sana. Tumeomba sana. Tumeomba sana. Ili kunusuru maisha ya dada na ili kunusuru maisha ya kijiji, ni lazima Mbwela atolewe kafara. Na hii ndio kafara yenyewe. Koti la babu limerudi. Ni bora kumpoteza mtu mmoja kuliko watu 100. Mizimu imeamua kufanya kazi yake, basi tuiachie mizimu. Lakini jamani, tusidharau mizimu. Ona leo dada umepona, ona tumeokoa kijiji. Hili koti ndani ndo kuna dawa, na dawa ambayo imemsaidia dada kwa sababu ya kuomba kule kwenye mizimu. Lakini ndugu yangu ameamua kulichukua koti na kwenda kuliuza. Na waombeni, na waombeni sana, tuwe wavumilivu. Sio kwamba mimi hainiumi kuonekana ndugu yangu ametangulia. Kafara hii imekusudiwa na mizimu. Nafikiri tutakuwa tumeelewana jamani. Sawa?
Kaka Mapoi, kaka Mbwela.
Kaka. Kaka Mbwela.
Kaka, mimi nimepona dadako.
Nani? Bamdogo. Mjomba.
Kaka, amka basi tuongee jamani.